Ndiyo taswira tunayokumbana nayo katika kijiji cha Wayuboro katika wadi ya Wayu, kaunti ya Tana River. Mizoga ya mifugo waliokufa kutokana na kile wenyeji wanasema ni makali ya ukame na ukosefu wa malisho ambayo ameng'ata eneo hilo. Ismail Kushushu, mkazi na mmiliki wa mifugo, anasema kuwa amepoteza mifugo kadhaa huku wengine wakisalia hali mbaya kutokana na ukosefu wa malisho.
Ama 16 hapo tu. Hata kuna moja iko hapo tu, hata leo asubuhi imeshindwa kuamka. Hata kuna moja sasa hii tulikuwa tumejaribu kuondoa, lakini imekataa, tumeacha hapo msituni. Kwa hivyo tunaona karibu malaki zimeenda. Na kwetu sasa itakuwa ni hasara sana. Na hata kuna wengine sasa hivi wameshikwa na pressure kwa sababu ile mali ambayo tunategemea ni hii, na wengi wengi sasa hivi wanaona wamegonjeka kwa sababu ya hii hali.
Hayo yanajiri huku wakazi nao walalamikia baa la njaa na uhaba wa maji ambao umepelekea masaibu chungu nzima. Kulingana na Ahmed Shambaro na Amina Abarea, wanalazimika kununua maji kwa shilingi 25 kwa mtungi wa lita 20.
Does it mean only the female member of parliament or the
Saa hii matatizo ambayo tuko nao ama jamii wako nao, maji, chakula, uhaba ya dawa hospitalini, ng'ombe kufa ovyo ovyo, hakuna nyasi hapo msituni, ng'ombe hazina maji ya kunywa, maji hakuna, hata binadamu wenyewe maji hawana, ng'ombe zitapata wapi? Alafu nyasi naye hakuna.
Ile maji ambayo inatusaidia ni hii, ni huyu mama anachukua maji kutoka Hola kutuletea hapa, anatuuzia. Hiyo maji kama yakiisha, hatuna namna ingine ya kupata maji. Haswa hasa saa hii wenye wanaumia ni watoto na wamama sababu ya njaa. Saa hii hakuna chakula, mifugo nao ni vile mmeona, mmejionea wenyewe vile inakaa, zimekufa, mizoga pia ziko, mnaweza ona. Alafu saa hii hata hii shule yetu wenyewe hapa si nafikiri si kitambo itafungwa kama bado tunaendelea hivi hivi. Juu maji ni uhai ya kila mtu. Kama hatuna maji, walimu wenyewe hawezi kaa hapa, hawezi hapa na watoto wapate kusoma vile inavyotakikana. Sisi wenyewe hapa nafikiri hata mkiingia kule vijijini ama tuende kwa next jirani hapa kwa picha, vile mtajionea hata mtasikitika. Angalau utasema hapa tuko na maji tunanunua 25. Saa hii kwa teacher tukienda maji ya pale ni green. Saa hii kuna outbreak ya kuendesha. Kule kwa teacher tukienda mtapata masikitiko kuliko sisi.
Kulingana na tathmini ya shirika la Msalaba Mwekundu, watu zaidi ya 6,000 wadi hiyo ya Wayu wanakumbwa na changamoto za ukame na njaa, huku mabwawa 3 kati ya 20 yaliyomo eneo hilo yakisalia na maji chache ambayo pia huenda kakauka endapo mvua itanyesha hivi karibuni. Hayo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la Msalaba Mwekundu Tana River, Gerald Bombe.
Leo tukiwa katika ziara yetu ya kuangalia sehemu zile mbaya, nafikiri mkiangalia picha mtaona ni kwamba sehemu ya Wayu hasa kutoka katikati ya mahali panaitwa Gururi na Daba, pale Daba kwa ile mporomoko ya maji hapa katikati ni pabaya kushinda mahali yoyote, na tuliangalia tukapata ushahidi wa ng'ombe kadhaa wameweza kufa. Sisi tulihesabu na macho yetu tukaweza kufikia 20 na kitu, lakini tuliambiwa kuna zaidi ya wengine. Ng'ombe wengine wale ambao mpaka sasa wako manyumbani hawakuweza kutembezwa wafike Delta, wako na ni wanyonge zaidi. Kwa hivyo wakati wote kati ya sasa na mwisho wa mwezi huu hata wenyewe watawakosa. Kwa hivyo sasa watu wana jukumu ya kutafutia ng'ombe chakula ambao haipatikani, nyasi, maji ambao hapatikani. Katika sehemu ya Wayu peke yake tumeangalia na tulipata habari ya kwamba kuna dams kama hii unaona hapa chini karibu 20, na katika hizo 20 3 peke yake ndio ziko na maji kidogo, na hayo maji pengine yakimaliza mwezi ni bahati. Alafu shallow wells ambazo ziko zile tuliweza kuhesabu ni karibu 7, lakini zote maji yake hayawezi kuhusika kwa sababu yako na chumvi sana, hata wenyewe wameangalia. Kwa hivyo ni kusema kwamba katika watu ambao tunaona wanaweza kufika karibu 7,000, 6,000, 7,000 hapo, kuna tabu kubwa hasa kwanza ya njaa. Kwa hivyo kwa jumla tukiangalia Wayu, pengine kesho nitapatiana taarifa kamili ya kaunti mzima ambayo vile iko, maanake kaunti mzima tulikuwa tunafikisha watu karibu 63,000, lakini hiyo ni Julai. Kwa wakati huu tunakisia inaweza kuwa karibu 73,000 ama 75,000, lakini hapo tutaona kesho. Hiyo kwa sasa ni kaunti mzima, lakini kwa Wayu peke yake wako katikati ya 6,000 7,000.
Watu ambao wana taabu kabisa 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 ya njaa, taabu ya maji ya kunywa, hata yale ya kunywa, wacha ya kuoga pia ni taabu. Tumegundua kwamba maji yale kidogo yanayoletwa na water boozers kutoka Hola yanauzwa hapa sehemu hiyo ya Wayu Boro, Wayuduka, yanauzwa mtungi mmoja wa lita 20, wanauziwa kila mtungi shilingi 25 bob. Kwa hivyo ukiangalia hiyo ni juu sana. Halafu wale watu wa Waiboro wanatoa maji kutoka kwa ile damu ambayo imechimbwa huko juu, lakini wakienda kule, wakiletewa maji wanauziwa lita 20 kwa shilingi 50. Kwa hiyo kama unavyoona, hilo ni janga ambalo linaendelea kuwa kumba watu hawa na kuna tabu sana.
Wakati huo huo, mwakilishi wa wadi ya Wayu ambaye pia ni kaimu spika wa bunge la kaunti ya Tana River, Saddam Hussein, amesihi serikali na mashirika mengine na wahisani kuingilia kati kunusuru hali hiyo ambayo makali yake yamezidi kung'ata kama mbwa mwenye kichaa.
Kwa hivyo tunaomba well wishers, tunaomba Kenya Red Cross, tunaomba county government, tunaomba national government wafanye intervention ya haraka, kwa sababu hii ukame imeathiri sana kaunti hii yetu na especially sehemu hii yangu ya Wayu. Kuna sehemu inaitwa Lakole, kuna sehemu inaitwa Konekaliti. Hizi sehemu mbili ndio hatari zaidi kuliko zile sehemu zingine. Watu wanatembea Lakole, watu wanatembea kilomita 30 kutafuta maji. Watoto wadogo wa shule, shule imefungwa, wanatembea kilomita 30 kwa mguu kutafuta maji. Kwa hivyo yangu ni kuomba na naomba kwa heshima yeyote ambaye ako na usaidizi, hata kama ni private partner donors, wakuje watusaidie, na natumai watu wa Red Cross baada ya hii assessment wataharakisha hii process na wataanzia hiyo sehemu yangu ya Wayu.
Kutoka Tana River, mie ni Dennis Maithia.